Ni time nyingine kupitia Ayo TV ENT Entertainment, ambapo Waswahili wanasema ahadi ni deni. Kwa maana kama umeahidi kitu basi hakikisha unakitekeleza. Hii ni kumuhusu rapa maarufu kutokea nchini Marekani, hapa namzungumzia Rick Ross, ambapo tayari amechapisha video akiwa katika maandalizi ama mazoezi ya kupanda mlima Kilimanjaro uliopo katika ukanda wa Afrika Mashariki nchini Tanzania. Rapa Rick Ross, kama unakumbuka, mwaka 2022 ikiwa katika mwezi wa tatu hivi, alikubali na kuahidi ya kwamba atafika Tanzania na kupanda mlima Kilimanjaro ifikapo mwaka 2024. Na hiyo yote ni baada ya jitihada zilizofanywa na TANAPA na kampuni binafsi ya Bones Adventure kumkaribisha rapa huyo nchini Tanzania. Rick Ross aliyesema hayo katika mahojiano yake na redio moja maarufu ya Full Send Podcast, ambapo aliomba watu hao waingie katika challenge hiyo ya kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, yeye pamoja nao. Na yoyote aliahidi kwamba ifikapo mwaka 2024. Sasa kupitia ukurasa wake pia Rick Ross amechapisha video akiwa anafanya mazoezi, kwa maana anakimbia barabarani huku akiwa anazungumza ya kwamba niko tayari na haya ni maandalizi kuelekea kupanda kilele cha mlima Kilimanjaro. Tazama video mwenyewe hapa kisha udondoshe comment, pengine ni nani mwingine aliyewahi kukuahidi kitu lakini hadi leo ameshindwa kukitekeleza. Ila mgeni kutokea huko Marekani amepanga na kutimiza ahadi yake kwamba ifikapo 2024 Mungu akimweka hai basi apande mlima Kilimanjaro. Mimi ni Tommy Kandaba na hii ni Ayo TV ENT Entertainment. Endelea kukaa nasi kwa update zaidi.
I mentioned on the podcast last year we was climbing to the top of Kilimanjaro. It's official. Early 2024 is going down.